Watazamaji wetu wa vipindi vya Mkulima Smart TV kutoka Mkulima Smart Initiatives. Leo tutakuletea kipindi mahususi cha kilimo mseto. Tunavyosema kilimo mseto ni mchanganyiko wa mifugo na kilimo. Kama tunavyojua, maeneo ya mjini, maeneo ni machache au maeneo ni kidogo. Kwa hiyo inatakiwa mfugaji aweze kuchanganya mazao na mifugo ili kuongeza tija na kuongeza uzalishaji wa shamba lake. Kwa hiyo tutaweza kuongelea mambo muhimu ya kufanya ili kuweza kuchanganya mifugo na kilimo. Kama unavyoona kwenye hii video hapo, hilo ni banda la ng'ombe wa maziwa, lakini hili banda lilivyojengwa na lilivyopangiliwa hapo shambani, eneo huo umelipangilia vizuri na pia uwe na matokeo mazuri. Kama unavyoona hapo tenki la maji, kwa sababu shamba lazima liwe lina maji. Kwa hiyo ni vizuri ukajenga tenki la maji ambalo litamwagilia shambani na pia litaleta maji kwenye banda la ng'ombe. Kama tunavyojua, kupata malisho ya mifugo mjini ni changamoto. Kwa hiyo basi tutashauri utumie teknolojia ya hydroponic folder, yaani kuotesha kimela. Hii itakusaidia kupunguza eneo na vile vile kuongeza uzalishaji wa chakula cha mifugo. Kama unafuga ng'ombe wa maziwa, basi utahitaji kuadopt hii technology ili uweze kupata malisho kwa urahisi, kuleta matokeo mazuri, ng'ombe azalishe maziwa mengi, vile vile atatoa mbolea. Na teknolojia nyingine ni Azolla. Azolla ni gugumaji, ni mimea inayoota kwenye maji. Kama unavyoona hapo, umejenga vizuri kibwawa cha maji, umeotesha hiyo mbegu, basi utatumia hii Azolla kulisha ng'ombe au kulisha kuku au mbuzi utakavyokuwa umechanganya. Lakini si hivyo tu, lazima uweze kulima nyasi, napier grasses. Hizi nyasi zitasaidia kuongeza kiasi cha maziwa na punguza gharama za ulishaji wa mifugo. Hapo tuangalie hili banda la ng'ombe wa maziwa. Banda kadri ulivyoliposition hapo shambani, umepangilia vizuri, kwa hiyo utaweza kuweka ng'ombe wengi katika sehemu ndogo. Kinachofuatia ni biogas. Baada ya ng'ombe kuwalisha wakashiba, watatoa kinyesi, na hicho kinyesi basi utatumia kutengeneza umeme. Kwa hiyo utachimba sehemu ambayo utatunza na pia utazalisha umeme. Huo umeme utatumika kupampu maji kupeleka kwenye tenki, kuwasha taa au kuendesha mashine mbalimbali zinazotumia umeme hapo shambani. Utapampu maji kupeleka shambani kama una mboga mboga au unamwagilia hizo nyasi, basi itaweza kukusaidia kupunguza gharama. Kwa hiyo ukishafanya hivi, utachukua mazao yanayotoka shambani, utalisha mifugo, na utachukua mazao unayopata kutoka kwa mifugo kama maziwa, basi utanunua mbolea au utanunua madawa kwa ajili ya kuweka shamba lako liwe lenye tija. Na sisi Mkulima Smart tunasema kilimo mifugo ni biashara. Kwa hiyo ni lazima tutumie maarifa. Kwa mahitaji ya huduma mbalimbali za ugani, ushauri na mambo mengineyo yahusuyo kilimo na mifugo, usiache kutupigia simu au kututembelea ofisini kwetu Dodoma.
Ili kupata mafunzo zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare kipindi hiki.